Moving on to Mandera now, the notion that the county is not food sufficient should be scrapped out of the minds of the county's residents if they want to stop reliance on food aid. Mandera County Governor Ali Roba, together with the County Commissioner Martin Ole Tialal, donated farm implements to the Border Point 1 irrigation scheme, which is among the largest scheme in northeastern. Situated 6 kilometers east of Mandera and covering 200 acres, the scheme is meant to take Mandera food sufficient in the near future. The scheme was started in 1973 by the government with the assistance of FAO and the German missionaries. The government reassured the farmers that they will be accorded full support from the county government in terms of inputs and training.
Tumechoka na kupatiwa relief food, msaada wa chakula, na kila wakati tumezoea kupatiwa chakula ambacho ni cha bure. Ni vizuri tujifanyie kazi yetu kwa mikono yetu. Ukiona sasa ni furaha.
Na kati ya matrakta ambazo tumenunua hivi juzi, trakta moja itakuwa inasaidia wakulima wa Border Point 1 peke yake, ili kuhakikisha wakati mnahitaji trakta, trakta iko na nyinyi na hakuna kuambiwa trakta yenu imeenda mahali fulani, na nyinyi mnatakiwa muamke kwa usingizi, mufanye bidii, muhakikishe mumeweza kutufanya watu wa Mandera kujivunia hii scheme ya Border Point 1 kwa ile kazi ambayo mtafanya.